Nani? Eh? Kama nani kufollow nani? Eh? Wewe utataka kumwongelea Mange. Mange kila mtu kamuongeleka ukamfollow. Anaandikaga vya kutukana, anaandikaga na vya muhimu vya maisha. Eh? Lakini Adoni alafu atofu. Wewe ukitaka kukompea na mimi sijui inakusaidia nini? Kwa sababu ninachokiongea you either take it or leave it, the choice is yours. Sijakwambia uchukue kwa lazima. Lazima ni wachambe, wengine ni wambea. Mnakaa hapa mnafungua fake account, mnaenda kusupport utopolo. Nyie ndio mna create ligi, nyie ndio mna create chuki, nyie ndio mnachukia. Angalieni Nigerians, angalieni South Africans, angalieni Americans, the way they support each other. Eh? Nyie instead ya kuunga instruction, mnakaa mnaenda kutukana huku na huku, huku na huku. Eh? Baadaye uangalie what is it motivate you. Wewe unataka mimi I don't know you. You Asha, you Mwajuma. Eh? You Jessica, I don't know you. When you insult me ni kazi bure. Wewe you are my follower, umenifollow mimi. Kwa mimi sikujui. At the end of the day. Acheni umbea, tafuteni maisha. Eh? Ndio maana mnaachwa huko nyumbani na wanaume zenu. Mwanamke umekaa huna maendeleo hata moja. Hujui hata kuuza vitumbua. Hujui kufanya nini. Instead huko unashabikia RESTY anachambwa, RESTY anachambwa, RESTY anatukanwa kwa matusi gani mapya? Old insultations. Go update software ya matusi yako. Kwa matusi yapi? Nitukane na maendeleo, sio unanitukana matusi. Matusi yapi? Eh? Hebu nipotezee bwana. Acheni umbea. Tafuta maisha yako, tafuta hela. Kama kuna biashara yoyote, post Instagram, utengeneze hata shilingi 10, ikutoe kwenye lindi la umasikini, ikutoe kwenye mambo ya ajabu, ikutoe kwenye chuki za ajabu. Unadhani ukitengeneza kipato utakuwa na chuki? Eh? Ukitengeneza kipato utakuwa na chuki? Nikuulize, utachukia vya watu vya nini? Hata kama kuna mtu amekuzidi, you will focus on what you do. Eh? Haya, huyo atofu katoka kwenye mwingine kaingia sijui open kitchen. Why do you mention people names here? Hajanitaja wewe unajua? Eh, kwani mpaka akutaje? Kwani mimi nimemtaja? Mimi nimeandika jina lake? Eh? Nimeandika jina lake. Kwani wewe umeelewa? Kwa hiyo ujumbe ukiwa unakuhusu unauelewa tu. Sababu tayari mtu mwingine alishauzungumzia sana. Na sio mara moja, yani huyo unayemtaja kashatukana zaidi ya mara 7 kwa mafumbo. Na kwa sababu wewe uelewi ndio maana uelewi, wanaoelewa wanaonaga na wanajua kwamba ananifatafata na maisha yangu. Mtu mzima unanifatafata ya nini? Ukae uze chakula chako, ufanye maisha yako. Eh? Ufanye mazoezi yako. Sio kuta useme watu nini. Kama kuna kurahisisha maisha kwenye surgery, why not? Eh? Why not? Surgery ametengenezewa nani? Surgery tumetengenezewa binadamu, hawajatengenezewa ng'ombe. Kwa hiyo kama una hela ya kufanya tummy tuck na una tumbo limekumwagika kama kitu gani sijui iko kama pakacha, fanya. Kama unaweza kufanya maziwa yako yamekaa kama ziwa la yule Bimkola, zito kama tofali ya inchi 6, fanya. Surgery wameumbia binadamu at the end of the day. Sijui unanielewa. Kama una hela ya kufanya surgery, why utukane watu? Eh? Ah, lazima nichambe yule kule. Yule bikizee lazima nikuchambe. Alafu sichambi matusi. Nampa fact. Yaani nampaga moja anajibu mwaka mmoja. Namtandika na moja anajibu mwaka mmoja. Eh? Kama surgery ya maziwa, liposuction, whatever. Ameumbiwa binadamu, tafuta hela. Ni karne ya kujitengeneza. Ni karne ya kujiweka sawa. Ni karne ya kufanya upendeze vizuri. Kama unaweza, why not my dear? Mbona tunavaa nguo nzuri? Mbona tunapaka perfume? Basi usipake perfume. Usioge, usipake deodorant. Be natural. Be natural. If hujafanya nini? Eh, haudaiwi. Kwa nini usifanye una eh? Kwa nini mtu akupangie maisha? Sio umefanya baluni, sawa, sio umefanya hiki. Come on. Live your life. Eh? Live your life. Do best in your life. The time is now. Kuna siku umekaa hivi, eh?
Sijui unanielewa, karne ya kutengeneza matumbo na manyama uzembe. Kitu gani umemaliza kuzaa kama una hela usifanye? Una hela labda. Labda una hela. Eh? Natural, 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 natural. Ndio maana kutwa unakuta bwana anakuacha uvutii, vitoto vidogo vimetoka hivi viko hivi. Eh? Tunavyozaa, tunavyo nini, tunanenepeana. That's a real talk. It's either you hate it or you accept. Eh? Kwani tunaenda tunaweka meno machuma braces because meno yamekaa. You have money, go put braces. Not. Why not? Anakaa apartment za msaada za UNDP Nairobi. Anajua mimi nimeambiwa tu amekuwa na kuandika, mimi hata sijui nilichochambo. Bahati nzuri simuangalii ngo. Kwa hiyo sijuagi mpaka mje hapa muandike andike RESTY hiki kile. Tafuteni pesa, tafuteni maisha, eh, muache eh. Sijui umenielewa. Dada yangu kazaa watoto sita, sasa hivi kafanya surgery kama msichana. Sijui unanielewa. Huku kwetu ni natural, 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 natural. Eh, natural look, natural look ipi hiyo? Eh. Ai, hizo surgery wameumbiwa wanyama nini? Hebu nielekezeni. Karne ya kutengeneza matumbo na manyama uzembe, tupa, put the garbage in the dustbin. Eh? Wakuache Victor, Vista Slim kiboko. Wengine tunasubiri kiboko cha. Yaani wamezitangaza zimekuwa na soko kubwa. Unajua sometime in life mtu anaweza kazani anavyoenda kukutukania anakushusha. Eh? Anakupandisha instead. Mungu. Ah, ngoja ngoja ngoja. Neno la Mungu naliheshimu. DNC outfit. Amina. Amina, DNC Amina. Lakini ni hivi, tunaenda sambamba hivi kidogo kidogo, yani. Tensha tensha, China anakuambia tensha. Tensha. Eh. Ah, Salma. I've been kept quiet for 7 good years. So today, when you see me answering her, I'm not a stupid. Nimeamua nimpe tu majibu yale sweet, yani zile soft words ambazo zitamfanya aelewe, soft words zitamfanya aelewe kwamba no, it's not good to bully somebody. It's not good to insult. Tunaweza kujibu. Eh, kama nyie mmenifollow Insta hivi karibuni miaka miwili mitatu, bidada amenitukana miaka 7. Eh, kama namuogopa sijui anahisi.